Imelalamikia maandamano ambayo yameonekana kulenga baadhi ya biashara zao, wakihofia hasara zaidi baada ya kisa kimoja cha kuvamia biashara ya mmoja wao mjini Mombasa. Haya ni kwa mujibu wa mwenyekiti wao Mohamed Nur Ibrahim ambaye ameongea na wanahabari mjini Voi, huku kundi la vijana likiongozwa na Idris Mohamed na Joseph Mwashuma likifanya maandamano ya amani kutoa wito kwa vijana wa Gen Z kutofanya uharibifu ukanda huo.
Tunaomba serikali ichunge hawa watoto vile vile usalama yao, na watoto tunawaomba wasifanye damage kwa serikali ama private institutions yoyote, maduka au nini au nini. Hiyo ndio point tungependa kutoa kama chairman Somali community, na singependa kwa kweli community yetu ikuwe targeted peke yake. Unaona mtu anatafuta duka ya Msomali ama mali ya Msomali au kitu kama hiyo au Muhindi, ni mbaya sana. Hatutaki nchi iharibike. Tunaomba wale wanafanya demonstration ikuwe ya peaceful, na wale ambayo hawafanyi wakae nyumbani peaceful. Na sisi tunaomba serikali tuchunge kama community, na vile vile community ingine yote ikuwe protected.
Kwa chochote kile wanajua waliahidi, sisi wananchi, nikiwa mmoja wao hapa, ningependelea na ningeomba watimize na watimize ahadi zao zile zenye walitueleza na wakatuahidi sote vile tulivyo hapa, aidha kwa vijana, kwa mama mboga, kwa kila mtu.
Kama bodaboda, maandamano yameniaffect sana. Kwa sababu gani? Hayakuwa na amani, hakuna abiria, hakuna mtu anataka kwenda kazi. Nimeshinda sijaweka kitu kwa mfuko, nikashinda tu. Kwa hivyo we want to send a message clear to Mr. President.
Yes.
You are a commander in chief. Tunataka utulize ili joto.
Politicians ambao they are taking advantage ya haya maswala ambayo platform imeandaliwa na Gen Z ama millennials, alafu wanaitumia kwa advance agenda zao za kisiasa za 2027. Number 2, kuzungumza na sympathizers wowote wale ambao wana fuel maandamano lakini ambayo hayaleti amani katika jimbo hili la Taita Taveta. Mimi kama kiongozi wa vijana na mimi kama kiongozi wa jimbo hili la Taita Taveta siwezi nikakubali kwamba vijana watumiwe kuweza kuadvance agenda za watu fulani.
Sisi tuko hapa kusema ya kwamba Rais William Ruto, sikiliza mavijana. Sikiza mavijana, useme ya kwamba kama hawa mavijana wako ambao umewaweka kama mawaziri, wengine umeweka kama wabunge, wako hapa wanafanya ubadhirifu na wanajionesha wanachanga mamilioni katika kanisa, na vijana hawana hata shilingi kwa mifuko yao. Kwa hivyo tunataka tukuambie ile sera yako ya pesa mfukoni irudi ikuwe sera ya ukweli, na hawa vijana wetu wa kaunti ya Taita Taveta waone hizo pesa zimeingia katika mifuko yao.
Kutoka ukanda wa pwani sasa turejee.